Kristo. Wale wa kipaimara, raha au si raha? Bado tusimame wale wa kipaimara. Watoto mpo? Tusimame watoto wale wa kipaimara na wale watoto wote kwa ajili ya sherehe ya leo, siku ya leo. Pasha, mwendo wetu ni ule ule. Pasha, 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 pasha. 1, 2, 3. Bado rudia tena. Simama, simama. Pasha, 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 pasha. Pasha, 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 lipua. Mwashamu Baba Askofu Lazarus Vitalis Msimbe, askofu wetu wa jimbo la Morogoro, tunakushukuru sana kwa ujio wako. Jana alikuwa na kipaimara, kwa hiyo amechoka, si mnajua eh? Kama leo hivi mnaona hivi, jana tena alikuwa hivi hivi, yawezekana alikuwa mara mbili ya hapa. Kwa hiyo ni sadaka kubwa, ni upendo mkubwa. Nilivyomuomba tunaomba kipaimara, aliniambia tu we sema tarehe. Nikasema tarehe, akasema hiyo hiyo, hata hajaibadilisha. Makofi matatu kwake. Baba, tunakushukuru sana kwa upendo wako na ukarimu wako. Sisi wana Malolo. Haya, wale wa kutoka kigango cha Idodoma msimame mtupungie mikono baba waone. Idodoma hao. Hao kwa gari tu. Kufika kwa gari ni saa 1. Sasa kwa miguu wanaweza kutumia masaa 4. Wao wako wilaya ya Mpwapwa. Hawana wamefika hapa. Wale wa Kiwindi msimame mtupungie mikono. Hao mpaka ufike kwao kwa gari ni saa 1:15. Na wao pia wapo wilaya ya Mpwapwa. Nao wamefika hivyo. Wale wa Wazaganza hao au angalau ni wa karibu dakika 45, au pia ni wa wilaya ya Mpwapwa, nao wamefika. Wale wa Kifira msimame mtupungie mikono. Hawa unaenda dakika 40 kwa gari, unaacha gari polini, unachukua pikipiki dakika 45 kufika kwao, lakini wamefika hapa. Tunawashukuruni sana. Wale wa Mgogozi, hawa Mgogozi, hawa angalau wa karibu nusu saa umefika. Wale wa Chabi, hao Chabi, hao pia nusu saa. Wale wa Msagani, Msagani hao nusu saa. Wale wa Nyinga, Nyinga nusu saa, na wao tunawashukuruni sana. Wale wa Msemle sasa, wale wa Msemle watakuwa hapo nje kile kigango cha Mlimani kwa miguu masaa 5, hakuna gari inayofika huko, na uwe unajua kutembea vizuri masaa 5, lakini na wao wako hapa, wako nje.
Tunawashukuru sana wale wa Kidai. Kidai wale kule wamefika. Kidai ni kule kwenye mawe meupe kule, barabara alami kwenye mawe meupe, saa moja kama na robo hivi ukitoka hapa. Wale wa Ruaha Darajani, hawa asanteni sana. Wenzetu wako kwenye rami. Wale wa Kijiro, wale kuna wale wa Malolo wenyeji wa hapa sasa. Safi sana. Naamini sijaruka kigango chochote. Kuna kigango nimekiruka? Nimevitaja vyote. Baba, hawa wote kwa sababu ya upendo wako walisema lazima tuje hata kama mbali, na kweli wamefika. Watoto hawa walifika toka jana, wamelala hapa parokiani, tukapita kupitia na wao, mambo yanaenda vizuri. Tunawashukuruni sana ninyi nyote. Napenda kutambua pia baba yuko pale, ataongea baadaye, atapata nafasi. Tulikuwa tuna padri wetu, Padri John, tunamfahamu sisi wote. Makofi matatu kwake. Leo tulikuwa na Shemasi Octavian. Shemasi, usimame utupungie mikono. Shemasi wetu huyo, Shemasi wa jimbo la Morogoro, msafara wa baba alikuwemo huyo, na Sister Will kuendelea mbele. Sister tusimame, huyo ni katibu wa askofu. Akaja pia na dada Angela Kibwana, Radio Ukweli. Kwa hiyo Radio Ukweli iko hapa, na Peter ambaye yeye Jugo Media, yaani hapa sasa unatuangalia YouTube huko, hata kesho, yani mpaka itakapokuja kufutika, mpo mnaonekana. Utupungie mikono tukuone. Huyo hapo. Kwa hiyo atatuambia kwamba ufungue wapi ili tuweze kuona. Labda utuambie tufungue wapi, umeandikaje, ili mtu akiandika pale akajiangalie alivyokuwa amekenua mwanzo mpaka mwisho. Tunafunguaje? Atuambie tunafunguaje jamani.
Tumsifu Yesu Kristo. Ili kuipata ili adhimisho la misa takatifu la siku hii ya leo, unaingia kwenye channel yetu, YouTube channel yenye jina la Jugo Media. Nafikiri wengi tunaifahamu Jugo Media. Tunafanya shughuli za uinjilishaji kupitia mitandao hususan YouTube, Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Kwa hiyo unaingia pale unaandika adhimisho la misa takatifu ya kipaimara kutoka parokia ya Malolo, Jimbo Katoliki la Morogoro. Karibuni sana, muendelee kutusapoti na kusapoti utume ambao tunaufanya. Karibuni sana.
Kwa hiyo Malolo tuko tunaangaanga huku angani saizi huku huku. Tunaye pia watawa wetu wa Malolo, wale watawa wote msimame mtupungie mikono. Baba, parokia hii ina frateli wa shirika la Wasalesiani wa Don Bosco kutoka parokia ya Malolo, kigango cha Malolo, uliko Felix Mwikonzi, huyo hapo. Nipende kutambua uwepo wa makatekista wetu. Makatekista msimame mtupungie mikono. Tumewaalika viongozi mbalimbali, hao tutatambulishana huko nje. Viongozi wa serikali wa kwetu hapa tutatambulishana huko nje. Tunapoendelea na mashangilio haya, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya sakramenti ya kipaimara ambayo watoto wetu wapendwa waliokuwa wanaitamani Kupitia mikono ya Mhashamu Baba Askofu Lazarus Msimbe wameipokea kama alivyotuomba tuzidi kuwaombea. Sio wanapomaliza kipaimara hivi tunakutana nao kwenye ndoa. Hivi leo sio Jumapili ijayo waje watatu. Tunaendelea vile vile na sisi wana Malolo baba tuko vizuri sana. Ukituona hivi tulivyo tumejaa hivi, huko nje wapo mara mbili ya tulioko humu ndani. Tuko vizuri sana, tunakushukuru sana. Tapata baraka na baada ya baraka tutaanza moja kwa moja sehemu ya pili ambapo ni pale ukumbini. Wale walioandaa michezo kwa muda mfupi, zawadi zote tulizoziandaa pale, mambo yote pale. Baada ya hapo, kwa hiyo watu wa Malolo ni wakarimu sana. Sisi sote tulioko hapa tushiriki pamoja mwanzo mpaka mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.